Ni sana Kiswahili ni rahisi. Subscribe. Kama sote tungekuwa na uhuru wa kuamka kila asubuhi, kufanya kile tutakacho siku nzima, chochote utakacho. Kama unataka kula chochote kiko pale bila kushughulika. Popote utakapokwenda unaondoka tu na kwenda bila gharama yoyote. Matakwa yote ya moyoni yamekidhiwa tu. Yaani kama kuna kitu chochote unahisi unakihitaji, kwa mfano simu ya bei mbaya, ndege yako, pesa ziko tele tu. Huu tunauita uhuru, uhuru usio na mipaka yoyote. Vilevile katika ushairi malenga au mshairi amepewa uhuru, yaani ameruhusiwa kutozingatia baadhi ya sheria za sarufi na za lugha ya Kiswahili. Uhuru au ruhusa hii aliyopewa tunaita uhuru wa mshairi au idhini ya mshairi. Utapata watu wengine wanasema ni nafasi ya mshairi. Kwenye mtihani unaulizwa maswali kama haya: fafanua uhuru wa mshairi unavyojitokeza katika shairi hili, alama 3. Kwa kutoa mfano mmoja mmoja, onyesha aina mbili za idhini ya kishairi kutoka shairi hili, alama 4. Eleza namna mtunzi wa shairi hili alivyotumia uhuru wake, alama 4. Tambua idhini ya kishairi ilivyotumika katika maneno molia na sitoria na ueleze dhima yake katika utoshelezi wa kiarudhi, alama 4. Maswali ya kwanza tatu utazingatia vipengele 7 vifuatavyo katika kutoa majibu yake. Tafadhali lazima utaje uhuru wenyewe au kipengele, kisha udondoe mifano kutoka kwenye ushairi. Katika kuandika mifano, onyesha mfano ulivyoendelezwa kwenye ushairi na pia unavyostahili kuwa katika hali ya kawaida. Kwa mfano, neno mamangu limefupishwa, inapaswa kuwa mama yangu. Kipengele cha kwanza kuzingatiwa ni inkisari. Inkisari ni kufupisha maneno katika mshororo bila kupotosha maana ya asili. Yaani ni kupunguza idadi ya silabi katika neno ili kusawazisha idadi ya mizani kwenye mshororo. Iwapo umeulizwa dhima ya inkisari ambayo ni umuhimu wa inkisari, utasema ni kusawazisha idadi ya mizani kwenye mshororo. Mfano wa maneno yaliyofupishwa kutoka kwenye shairi ni neno tabani imefupishwa kutoka kwa neno taabani, neno waambiwa imefupishwa kutoka kwa neno anaambiwa, neno stahili badala ya inayostahili, juta badala ya kujuta. Pili, utazingatia mazida. Huku ni kurefusha maneno bila kupotosha maana ya asili. Hapa ni kuongeza idadi ya silabi ili kutosheleza idadi ya mizani. Kutosheleza ni kufanya idadi ya mizani kuwa sawa. Mifano ya maneno yaliyorefushwa kutoka kwenye shairi ni neno kiwembe limerefushwa kutoka kwa neno wembe. Neno molia limerefushwa kutoka kwa neno mola. Usieleze kwa sentensi inavyoeleza, utakuwa unaendeleza maneno kama nilivyoendeleza hapa. Neno lililorefushwa kutoka kwa ushairi, kisha unaandika kistari kifupi, baadaye ni neno lilivyoandikwa au linavyoandikwa katika hali ya kawaida. Kumbuka ushairi huwa karatasi ya tatu ambayo huwa haiadhibiwi makosa ya sarufi ya wijai. Hakuna alama utaondolewa kwa kosa la kisarufi. Tabdila ni kulipa neno sura mpya kwa kigezo cha kutaka urari wa vina. Ni kubadili muundo wa neno. Unageuza neno linavyoendelezwa au kuandikwa kabisa ili vina vifanane. Kumbuka vina vinakuja katikati au mwishoni. Kwa mfano, neno naye limegeuzwa sura yake kutoka naye. Neno mutafanya badala ya mtafanya. Neno huno lina sura mpya kutoka kwa huo. Heshima badala ya heshima. Uhuru wa nne ni kufinyanga sarufi au kubananga sarufi au kuboroga sarufi. Pia kuna baadhi ya watu huita miundo geu. Huu au huku ni kubadili mpangilio wa sarufi katika neno. Yaani unabadilisha maneno yanavyopangwa ili kueleweka au kutoa maana. Unasema na wake udogo badala ya na udogo wake. Unasema aliye na hamu badala ya aliye na hamu kubwa. Kuwa mwizi usiotee badala ya usiotee kwa mwizi. Vilevile kikale hutumiwa. Kikale ni maneno ya kale yanatumika sana sana kingozi. Kwa mfano neno kama rabuka. Lahaja, hutumia lahaja za Kiswahili kama Kipate, Kimvita, Kiamu. Lahaja ni nyingi. Angalia video ya awali kuhusu lahaja, utapata maana ya lahaja ipo pia. Link iko pale chini. Unasema katika lahaja unasema wananti badala ya wananchi. Unasema hofu badala ya hofu, ino badala ya hiyo, ujua badala ya najua. Utohozi ndio uhuru wa mwisho wa mshairi. Katika utohozi, mtunzi ameruhusiwa kuiga au kukopa neno au maneno kutoka lugha nyingine, yaani ni kule kuswahilisha maneno ili yatamkike kwa Kiswahili. Hii ni kudumisha mdundo wa kishairi na kupata neno linalotimiza sheria za kutunga mashairi. Unasema sitoria kutoka kwa neno la Kiingereza story, neno lodi kutoka neno la Kiingereza lord. Unasema wosapo au wasapo kutoka neno WhatsApp. Tafadhali niandikie maoni pale chini kunieleza unachotaka nishughulikie baadaye na mawazo zaidi kuhusu mada ya leo. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.